Kama nilivyokusomea katika fungu ambalo ni fungu la Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18 mpaka 20.
Ndiyo.
Ili fungu ninalifananisha na maandiko katika Ufunuo 14 mstari wa 6 kwamba injili ya milele ni lazima ihubiriwe kwa hao wakaao juu ya nchi, kila taifa, kila lugha na kila jamaa.
Ndiyo.
Mchungaji, hii ina maana gani katika madarasa yetu ya shule ya Sabato yenye washiriki wa aina tofauti tofauti?
Ndiyo. Kwanza kabisa anaposema kila taifa, kabila, lugha na jamaa,
Ndiyo.
ni njia nyingine ya kusema asibaki mtu yoyote ambaye hatafikiwa na habari njema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mkakati wa mbingu kuhakikisha ya kwamba kila mtu anafikiwa na habari njema, na kama yasemavyo maandiko sehemu zingine kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa kuwa ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapokuja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo shule ya Sabato haina budi kuondoa viambaza vyote vinavyozuia washiriki wa shule ya Sabato kukosa kusikia habari njema ya ufalme.
Mm. Sawa sawa.
Na kwa hiyo shule ya Sabato itakuwa bunifu kuunda madarasa kwa namna ambayo watu wote, kuanzia anayejua kusoma, asiyejua kusoma, asiyejua lugha husika, mathalani Kiswahili, ili kuhakikisha wakati wa madarasa kila mtu yupo katika darasa ambalo anaweza kuelewa vizuri kinachofundishwa na pia anaweza kujua au kutoa mchango wake.
Mm. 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 Mm.
Na hapo itabidi kuangalia rika ili umri usiwe kikwazo katika kujifunza mwongozo wowote katika madarasa mahalia ya shule ya Sabato.
Mm. Je, muundo wa madarasa ya shule ya Sabato unatakiwa uzingatie vigezo vipi ili kwamba mwanafunzi aweze kuwa active katika mada zote ambazo zinazungumzwa katika darasa husika?
Kwanza kabisa lazima tutambue kwamba kisaikolojia tumeumbwa tofauti
Sawa.
na kila mtu ana silika tofauti
Sawa sawa.
na mwingine, na hii inaweza kuharibu usikivu wa wanadarasa ikiwa darasa halitazingatia mwongozo wa shule ya Sabato kwa uangalifu.
Mm.
Kwa hiyo ili kutoa fursa kwa kila mtu kuwa na mchango katika mjadala wa shule ya Sabato
Sawa sawa.
utatokana na kila mmoja wetu kutambua bayana ya kwamba kila mtu ana mchango katika hoja inayozungumzwa na mwalimu wa shule ya Sabato.
Mhm.
Kwa hiyo atahakikisha kila mtu katika darasa lake amepata fursa ya kuchangia katika mjadala wa kujifunza Biblia.
Mm. Mhm.
Na wakati fulani wasiachiwe watu fulani wasiachiwe kutawala mjadala wa darasa kiasi cha kuwafanya wengine kuwa wasindikizaji.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo kwa mfano, ikiwa mwalimu ataruhusu wengine kuwa wasindikizaji na watazamaji, bila shaka watakosa hamu ya kujifunza Biblia kupitia mwongozo,
Mm. Mm. Kweli kabisa.
na kitendo cha kukosa hamu kitawapeleka katika tatizo la kutopenda mwongozo wa shule ya Sabato.
Okay. Umezungumzia swala la kutopenda kununua miongozo ya shule ya Sabato. Tumeona leo katika takwimu zinazochukuliwa na viongozi wa shule ya Sabato, hasa hapa kanisani kwetu Shinyanga mjini, kwa kila siku ya Sabato imeonekana kuwa kuna idadi ndogo ya washiriki wa shule ya Sabato walio na miongozo ya kujifunza Biblia. Je, vipo visababishi vinavyohusiana moja kwa moja na yanayofanyika katika madarasa yetu ya shule ya Sabato vinavyochangia kutokununua mwongozo?
Sasa cha kwanza kabisa ni vitu vinavyowanyima hamu.
Ndiyo.
Hivyo ni visababishi namba moja. Miongoni mwa visababishi vya kutonunua mwongozo wa shule ya Sabato ni kukosa faida. Ikiwa walio katika darasa, madarasa hayo watakosa faida inayotokana na changamoto inayoletwa na changamoto kuu, yani inayotokana na kutoshirikishwa, mwanafunzi ashirikishwe na mwalimu, au kushindwa kutoa mchango wao kwa kuwa lugha inayotumika hata kama ni Kiswahili hawaijui vizuri.
Ndiyo. Mm. Mm.
Unaona?
Ndiyo.
Yaani huyu ni Mkerewe, bibi wa Kikerewe, bibi wa Kijita, bibi wa Kipare. Tumemdharau na kuona huyu ni Mjita, ana mpaka anamuulizia mwenzake kwamba wanaongea nini? Huyu ni mama wa Kihaya ambaye hata injili haitafika, hata kutazama tu kwenye uso hawezi kukua mbunifu kwamba wanasema nini.
Sasa.
Katika mazingira hayo, hamu ya kuwa na mwongozo inakosa.
Ndio.
Na kwa hiyo mkuu wa shule ya Sabato kupitia baraza lake la shule ya Sabato aweze kuainisha vikwazo vilivyo katika eneo lake mahalia na kuvipa ufumbuzi pindi madarasa yanapoundwa.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Mchungaji, nikushukuru sana kwa somo la ukuzaji ya siku ya leo.
Nakushukuru sana na pia nawashukuru sana washiriki wako ambao wanaonekana kuwa wasikivu, wamechagua kiongozi bora. Bwana akubariki sana.
Ubarikiwe sana, tukutane tena wiki ijayo, somo namba 3 ambayo tutazungumzia ya ahadi ya umoja.
Naam, naam, naam.
Mungu akubariki mchungaji.
Asante sana.